Tumia bay leaves. Bay leaves ni majani ya mdalasini kuita pesa, kuita mume mzuri atakayekupenda ambaye hatakuumiza moyo, kuita mke mzuri ambaye atakupenda, atakusaidia hata kutafuta maisha, kuita watu wazuri. Habari ya wakati huu, naitwa Tabibu Lois, naamini katika nguvu za asili, ninaamini katika nguvu za ulimwengu na ninaamini katika Mungu. Bay leaves inakuwa kama hivi. Haya ni majani ya mdalasini, bay leaves. Watu wengi wanapenda kuitumia kwenye biriani. Lakini ni majani mazuri sana kwa ajili ya kumanifesti, kuita pesa, na inaleta pesa haraka haraka. Nakwambia hivi kwa sababu nimeshatumia mara nyingi sana. Siwezi kutumia bay leaves na nikakaa masaa 24 bila kupata pesa. Haya, labda kwa mfano nataka 1,000,000. Andika 1,000,000, si unaniona? Halafu andika jina lako. Mimi Lois. Andika majina yako yote matatu. Haya, hili ni jani la kwanza ambalo tumeandika. Kumbuka lazima ufanye kitendo cha imani cha kuandika na kuongea. Nimeandika 1,000,000, mimi Lois. Ukipenda andika na tarehe uliyozaliwa. Unaandika. Samahani imedondoka kidogo. Haya, tunakuja jani la pili, utaandika labda kama unahitaji mume. Tena sio ile mradi mume au mke. Mke ambaye atakusaidia kifedha, kimaendeleo, au mume ambaye ana fedha atakusaidia maisha yako, atalea watoto wako vizuri. Sio ili mradi mume tu, upate mume atakayekupenda kama malkia, upate mke atakayekupenda kama mfalme. Unaandika mume. Kama wewe mwanamke andika mume mwema mwenye pesa. Sio unaolewa na mwanaume tena anaanza kutegemea wewe. Labda kama awe aliishiwa, alikuwa nazo, lakini sio mwanaume kula kulala. Unaandika mume mwenye pesa, atakayenipenda. Maana anaweza kaa na pesa lakini hana muda na wewe. Tumeandika mume mwenye pesa atakayenipenda. Halafu unaandika tena jani la tatu. Labda unaweza kaandika mali na fahari zinijie. Kwa hiyo hapa tumeandika bay leaves tatu. Ya kwanza nimeandika mme mwema, ya pili nimeandika 1,000,000. Ya kwanza nimeandika 1,000,000 hii. Ya pili nimeandika mali na fahari, halafu ya tatu nimeandika mume mwema. Kama wewe ni mwanaume andika mke mwema. Maana kuna wanawake wengine unaweza ukamuoa akakuharibia familia, akakuharibia nyota yako, akakuharibia maisha yako. Kwa hiyo unaandika upate mume mwema ambaye hatakuja kukusumbua. Kisha utaanza kuchoma jani moja moja huku una manifest, unadhihirisha vitu vitokee. Utaweka kwenye chuma kama hiki, kidogo huwa inakuwa na moto. Oh yeah. Mbona ina? Halafu utachukua mshumaa kama huu na uwe na sahani ya tahadhari pembeni kwa ajili ya kuwekea majivu ambayo unachoma. Utakuwa na kiberiti, kisha tutawasha mshumaa wetu. Utamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuumba mti huu. Mwenyezi Mungu, asante kwa ajili ya mti huu wa mdalasini na majani yake. Ni majani ambayo yamekuwa yakitenda muujiza. Ninakuomba Mwenyezi Mungu kwa nguvu haya majani nipate, hapa nimeandika mali na fahari. Wakati unaendelea kuchoma huku na manifest, unadhihirisha mali na fahari vinijie. Asante Mwenyezi Mungu kwa sababu mali na fahari zitanijia. Mali na fahari zinijie. Hapa bay leaves inaungua, inapoungua hivi katika ulimwengu wa roho, yani universe, inafanya miujiza mikubwa sana. Naita mali na fahari zinijie, huku inaendelea kuungua. Naita fedha, utajiri wa dunia unijie, nikutane na watu matajiri. Wakati ikishaungua unaweka majivu hapa chini, kisha utamalizia zote. Hapa ninatoa mfano.
Utachoma zote kama nilivyokuonyesha, huku una manifest, huku unadhihirisha, huku unavuta, una attract, huku unaongea. Nahitaji mume mwema kwa nguvu za Mwenyezi Mungu kupitia mti huu ambao uliumbwa na Mwenyezi Mungu. Ninahitaji milioni 1 inijie, nahitaji mume mwema, nahitaji mke mwema, nahitaji watu wema wanijie. Watu watakao nipa connection, upenyo. Connection ni upenyo. Watu watakao nipa upenyo, maisha yangu yakapate kuwa heri. Kwa hiyo unaandika chochote, au mtoto wako labda anakusumbua, biashara zako zinasumbua, huna wateja, manifest, dhihirisha kwa kutumia bay leaves. Zikishaungua kabisa weka katika sahani majivu, halafu utaenda nje. Majivu yako wakati tayari yameshaungua utaweka kwenye mkono namna hii, halafu utaenda nje katika ulimwengu, yani utarusha majivu juu. Asante Mwenyezi Mungu, napokea mume mwema na mke mwema. Hapo nadhihirisha sasa. Hapo yani kumanifest, napokea mume mwema, napokea mke mwema, napokea milioni 1, napokea kulingana na jinsi ulivyokuwa umeandika kwenye hili jani la bay leaf, alafu unapuliza kuelekea juu, majivu yote yasambae kuelekea juu, halafu subiria tu. Baada ya hapo sahau, fanya kama vile hujafanya kitu. Ndio amini, kitu cha imani. Universe yenyewe, ulimwengu utakuletea bila wewe kutegemea. Yaani chochote ulichoandika katika bay leaves ni lazima kitokee, lazima kidhihirike. Kwa hiyo amini na usianze kuwaza tena, itakuwa ya, wewe amini, endelea na mambo yako. Alafu subiria siku moja utapata muujiza. Lakini mimi huwa nikimanifest pesa mara nyingi huwa haichukui siku 2 mpaka 3 ninakuwa nimeshazipata. Naitwa Tabibu Lois, ninaamini katika nguvu za ulimwengu, ninaamini katika universe, ninaamini katika nguvu za asili, ninaamini Mwenyezi Mungu yupo, Mungu ni mmoja na anakaa ndani yetu, anakaa ndani yako, umeumbwa kwa mfano wa mwili, kwa mfano wa Mungu. Ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, ninatibu uvimbe wa kizazi fibroids kwa wanawake. Unakuta umeshafanyiwa operation mara nyingi, lakini kila baada ya miaka miwili zinarudi, na kutibu kwa muda wa wiki 3 mpaka 4 uvimbe wa sentimita 7 na hazirudi tena. Dalili ya fibroids ni mimba kuharibika mara kwa mara ikiwa na miezi 2 au 3. Unapokuwa katika siku zako za hedhi, damu inatoka nyingi sana na tumbo linakuwa linauma chini ya kitovu kama vile kuna uchungu. Na kwa wale ambao wanasumbuliwa na kansa, hatua ya kwanza kansa, usije mwili ukiwa umedhoofika sana huwezi kunywa dawa. Kumbuka mimi natumia tiba mbadala, tiba za lishe. Kwa hiyo nataka mtu anayekula sana chakula. Na nazo dawa za tezi dume kwa wanaume, nazo dawa za kushusha pressure na sukari. Hata kama umepigwa stroke, umeparalyze, umepata kiharusi, unatumia dozi yetu kwa muda wa miezi 2. Lakini kama hujaparalyze, dozi ni mwezi mmoja. Tunazo dawa mbalimbali, dawa za meno, dawa za asthma, za mafua sugu, macho. Sasa hivi kuna ugonjwa sana wa macho, mpendwa mtazamaji wangu. Mtoto wa jicho, macho kuwasha, macho kushindwa kuona mbali au karibu, unatumia dozi yangu kwa muda wa mwezi mmoja, unapona kabisa. Tunazo dawa za kusafisha figo na ini, hatua ya kwanza na ya pili. Unatumia kwa muda wa mwezi mmoja, unapona kabisa. Unaweza kunipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Na kwa wale ambao wanateseka labda na makesi, matatizo ya kidunia yanayoumiza roho, familia yako imevurugika, watoto wako wameharibika, umeteseka kusomesha watoto, unakuta dunia inawaharibu, basi tunazo dua za novena. Ukimsomea mtoto wako dua ya novena hii, atarudi na atabadilika, atakuwa mtoto mwema. Ukisomea familia yako, ndoa yako iliyoharibika, iliyosambaratishwa na walimwengu, basi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu tunasoma dua ya novena kwa muda wa siku 9, halafu baada ya siku 9 mpaka 40 utaona muujiza mkubwa mno. Nimezitumia dua hizi kwa miaka mingi, zinafanya kazi sana, na ni dua zilizoandikwa na watawa wa Kikatoliki. Maduka ya vitabu vya Katoliki yako kila mahali, unaweza ukazitafuta pia, lakini zinatakiwa ujifunze. Kama hujui, kama wewe sio Mkatoliki, ujifunze na ufundishwe. Kama huna muda, nitafute mimi, nitakusomea dua kwa muda wa siku 9. Asante kwa kunitazama, karibu sana.